Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya leo ambao tumekuwa pamoja nanyi katika muda huu ambao kabisa nimeleta moja kwa moja habari za asubuhi hii ya leo. Mtaniwa razi sababu pamoja na mchoko mkubwa jana sikuwapa kabisa magharibi, itakuwa ni razi tu kabisa, ila nilikuwa niko nikifuatilia mambo inayopitikana hapa mu Nord Kivu, maana Nord Kivu mambo inachafuka. Wazalendo wa Nyatura wanashimama tena na wakianza kabisa kupambana pamoja na M23. Nikwambie tu kama hapa Kishishe kabisa moto imewaka kabisa kiasi kikubwa. Nyatura wameshimama kabisa, wamepigana, wameanza kupigana pamoja na M23, na hawa wamekuwa wenye hasira kubwa, na hasa wamesha kukamata vijiji mbalimbali ambayo kabisa ni vijiji vya vilikuwa vikikuwa katika mikono ya M23. Yani nikwambie tu kama huku Nord Kivu bitumba eye makasi eza makasi awa na Kishishe. Kishishe bato mingi bayebi yango, boyebi Kishishe ndenge ezalaka na maboko ya monguna, maboko ya monguna nde na lelo oyo na pokwa oyo toza na yango, ba Nyatura nde bazalaka Kishishe. Kishishe bitu biko matata kabisa, bitu binayoyoma huku ngambo ya Kishishe. Si Kishishe tu, hata Kiwanja CMC na wa APCLS wameanza kufanya kazi kabisa. Hapa nikikwambia kama hapa ni Dominique akiwa akishimamia kikundi hiki ambaye kabisa iko anafanya kazi huku akipigana pamoja na M23 hapa Kiwanja, na Kiwanja imekuwa imeingia mikono kabisa ya wazalendo. Nikwambie tu kama huku ngambo za Nyiragongo nako masasi mengi sana imeingia katika nyumba za wa population na wameanza hata kuhama vyao sababu wameona kwamba wamechoka. Population ya Nord Kivu inasema inachoka vita na hawawezi tena kukimbia, Yaani imechoka vita na hawata tena kimbia, kenye kitakuwa kikuwe, wakutanike tu ndani ya nyumba zao. Na hapa kabisa wa M23 wamekuwa wenye woga mno, wamekuwa wenye woga zaidi kabisa. Wameanza kusikia woga kiasi kikubwa hapa mjini Goma. Unaona hivi watu wanaanza sema manake tena watatusomba somba, sababu inakuwa ni kawaida ya hawa magaidi wa M23 ambao kabisa wanaendelea kusomba watu ili kwamba wapate kuwabeba katika vikosi vya kijeshi kungufu. Lakini sasa mimi nataka niulize, mtu ambaye mnabeba kijeshi kungufu, ule mtu mnaamini kama 100% mnaamini kama ule mtu anakuwa akibatumikia ama anatumika sababu tu peut-être kama kuko ingine kitu mnampiga kama vile shindano ya kumsababisha mambo ambayo mnafanya. Kama inawezekana kuna mashindano ambazo mnaweza piga mtu na mnamsababisha mambo ambayo mlimfanyizia, lakini kama amukumsababisha, eske mko sûr ya 100% kama ule mtu iko anawapigania nyie?
C'est un problème très sérieux, très sérieux kabisa. Na hapa nina wasalimu nyote ambao ni wapendelevu wa Kolo Mboka. Mimi ni yeye yule yule tu, Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Leo tutashinda kwenye mikrofoni kabisa tukiwapa moja kwa moja habari za Nord Kivu, mahali gani, vitu gani vinaendelea katika huku Nord Kivu. Tumesha kuambia kwamba Kishishe mambo imewaka, moto imewaka, mapambano ni makali. Hapa ni Nyatura, hawa ni Wanyatura ambao wameshimama kabisa kwa kishindo kikubwa, wakipigana kiasi kikubwa kabisa. Nikwambie kama tangu jana na Kenzer Nyatura ilianza kupigana huko ngambo za Kishishe, pembeni ya Bambo ule ndio kwenye walipigana kabisa sana tena sana, na wameshika vijiji mingi sana huko ngambo za Bambo, na wamebeba waaskari wengi wa M23 ndani ya pori. Yani ni kusema ya kwamba wamekamata waaskari wengi na vifaa vingi, yani wamekutana kama M23 imekuwa chai ya rangi. Unajua kama appui ya M23 ni wazungu, ha? Appui ya M23 ni France. France ndio iko appui totale ya M23 ambao kabisa imekuwa kama vile njo ngao yao, yani yote wanaoyafanya imekuwa ngao. Wakongomani wengi wamesema ya kwamba ile mazungumzo ya Amerika, ile masinyatire ni inutile. Eske nawe unasema ni? Tuandikie kwenye commentaire yetu. Andika pale kwenye commentaire, uandike useme mimi nimeona ile ma commentaire yote, ile manini nini nini, yani ile ma signature yote ni inutile, inutile. Hapa sasa tunataka tuulize, na kama ni itile, tunaweza tukafanye nini ili kwamba nchi yetu ipate kutoka katika ajali hizi za vita kila siku, zaidi sana Nord Kivu na Sud Kivu. Hapa tumeendelea kabisa. Vijana wa Nord Kivu na Sud Kivu wameendelea kufanya réunion ama wanaendelea kufanya kaguo ya kutafuta dawa ama mti ama kuangalia gisi gasi hii Nord Kivu na Sud Kivu inaweza ikatoke ndani ya shite hii sana. Wazalendo wanaendelea kusema ya kwamba nia yao ni kugomboa Bukavu na Goma. Watu wa Bukavu wanaendelea kusema sasa, nyie mtabakia mnasema nia yetu kugomboa Bukavu na Goma, nia yetu kugomboa. Sasa itabakia ndani ya nia, wala mulipasha fanya action. Mulikuwa na bahati mingi sana ya kuingia Bukavu na mungali na bahati nyingi sana ya kuingia Bukavu, sababu population iko nyuma ya wazalendo. Lakini sasa kwa nini kukawia hapa Nyangezi? Kwa nini? Kwa nini kukawia muma Place de Guerre? Kwa nini kukawia Kamanyola? Kwa nini amuingie mara moja katika mji wa Bukavu? Kwa nini kupigania Walungu tu, amuingie kabisa hata juu juu basi ya Bukavu? Na kitu moja inashusha tension ya mtu wakati ambapo tension ilikuwa ishapanda, sukari ilikuwa ishapanda, wakati anasikia wazalendo wanakuya hapa, anasikia kama anatulia roho yake, Anatulia roho yake. Lakini wakati anasikia wazalendo wanakuya, wanapiga, wanarudia, anasikia tena boga, ile tension inapanda maradufu. Labda hakuna gisi mungelifanya tu mkamate kama ni Panzi kwanza, kwa tunaona kama mko Panzi, kisha mpate vijana wengi ambao watarejoindre wazalendo. Vijana wengi wana haja na wana hamu ya kurejoindre bazalendo, lakini wanajiuliza tutapita wapi? Njia zote zinakuwa bloquées. Nikwambie tu kama kutoka Bukavu kufika Nyangezi, Kutoka Bukavu kufika Nyangezi, kutoka Bukavu kufika Nyangezi, kuko mabariere ambayo M23 imetia pale. Na hizi bariere ni kwa nini M23 inazitia? Ni kwa nini M23 inazitia pale? Sababu ya boga. Maana ya kama vijana wengi wanaweza wakarejoindre, wakakutane wazalendo. Wazalendo hawako mbali, wazalendo wako karibu. Labda wengine wanasema oh, huku ngambo ya Katana, Kabamba, nini wamesha toka. Wazalendo wako Kabamba, wako Katana, wako Walikale. Wazalendo wako miti. Tuko tunasikiana ukweli. Wazalendo wako miti pale mplantation, wako miti. Wazalendo wako Mkauzi Biega. Wazalendo wako mahali pengi sana ambapo hatuwezi kusema tusipatie adui strategy nyingi. Nikwambie kama wako hata Nyangezi, wazalendo wako Nyangezi, wazalendo wako hata Kaziba. Ninawaambia ni kweli. Tuko na mapreve mingi sana yenye inaonesha na maaction mingi yenye inafanyika kule yenye tunaona wazalendo sisi hapa wako. Yaani unaona kama mambo iko nasema mambo iko mazuri. Mambo iko mazuri, ila firimbi, kila kitu kina wakati yake. Inachunga wakati ambayo kabisa inahitajika sasa kufanya kazi ya kumfyeka adui. Unajua adui iko na mbinu mbalimbali. Iko anasema oh, iko oh, alishafika Uvira, oh, tushakamata Uvira. Ile ni mbinu zake zile, hizo ni mbinu zake zile. Nawaambia hajafika hata Uvira. Ile nawaambia ni kweli, adui hajafika bado Uvira. Adui angali Bukavu, adui hajafika Uvira, hapana. Oh, tushakamata Sange, tushakamata Katogota, tushakamata bongo ile, bongo ile. Adui iko njo Kamanyola, Kamanyola ako adui iko. Watu mingi wanazoea kuniita, tuambie Kamanyola nani mwenyeko pale, tuambie nini na nini. Ndio, Kamanyola adui iko. Lakini Mukamanyola tena, Mukamanyola pale pale tena Mukamanyola, mzalendo naye iko. Yaani ni kusema nini? Wanaangaliana pua ni punde, pua ni punde. Ndio wanaangaliana hivi. Biko banaangaliana hivi. Na banaweza hata shutea maifa si moyo. Ile ni baambie sasa njo kweli, njo realite ingine ile yenye mulikuwa amujue. Na banaweza hata shotea maji, nasema huyu anatoka kwa hii robinet, punde kidogo mwingine anakia kushotea kwa ile robinet ama kwa hii mtoni. Sababu wote wako wanaangaliana kama pusi na panya. Hey, ile nakwambia ni kweli. Yaani wote wanaangaliana kama pusi na panya hapa Kamanyola. Ile mimi nawaambia njo vile mambo iko. Yaani unapenda nikwambie ndani kiini unapata kiini sasa. Njo pale. Kamituga, mwanamke mmoja akamlunguza mwenzake sababu ya kuchukia. Yaani alimchukia tu, akamchukia na akamumwangia maji. Yaani unaona kama akamumwangia maji ya moto. Huyu baba alienda, huyu mama nako alienda kumlomba maji ya kunywa, akamwangalia akasema wewe Mnyarwanda, akamwangia maji. Hapa nataka nikwambie kama hasira ya watu inakuwa tofauti sasa.
Nakwambia batu biko tofauti. Jana Bukavu watu walikatala kuingia mubisi juu muliingia mo Banyarwanda wawili. Ubu ma action publique. Nataka niwaoneshe kama batu banasirika, lakini habana vya kufanya. Mtu anakatala ingia mubisi. Balikuwa mbisi banekala biko nachunga kuyala, banona bade Rwanda pi banaingia nabo mwele bisi. Umwe akashuka, mwingine akashuka, mwingine akashuka, bisi kajivide, bakabakia ba Rwanda pi bawili. Akabakia ba Rwanda pi bawili mubisi. Shofera akaangalia akaona vide, bisi shajivide. Ba Rwanda pi bakabakia bawili, anabakia na wale watu yao bawili. Shofera akaishiwa. Shofere akaplante. Ilikuwa ni scène moya yenye iko dangereux. Nilijiuliza sana hii, nikasema hii njo vraie manifestation sasa. Batu biko mubisi Nyawera banachunga bisi yale juu batoke baende. Barwande pi bawili bakavene bakaingia mubisi. Wa kwanza akashuka, wa pili akashuka, bisi kajivide, bakajikuta wanabakia bale bawili. Ingelikuwa weye njo balifanyia vile ungelisikia eh? Donc unaona batu banaonesha chuki yenye imekuwa ndani yao na hasira yenye inakuwa ndani yao, wanasema hatuchangani, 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 nenda peke yako baba, hatuchangani. Unaona kama haya mambo ni mambo makubwa, eh? Ni mambo ambayo labda unaweza zania seme ni filme, unazania ni teatre, ama unazania kama ni kitu moja fulani hivi, lakini ninakwambia kama vitu vimebomoka, vitu vimebadilika. Hapa ni hii ni mambo, ni action ilipita Beki. Hii ni action ilipita Bukavu. Nakwambia kama Bukavu bali sa watu waliona vile, sa yenye shoferi aliona vile akaplante. Shoferi akaishiwa. Ilikuwa ni hatari, ni hatari kabisa ndugu zangu, ni hatari. Na wewe mwenyewe unajisikia tu kama ni hatari. Yaani walimupiga kapata moja ya ajabu. Yaani nikwambie tu kama wazalendo wanaendelea kabisa kupanga mipango ya kufika Bukavu. Usiwe na shida, usiwe na shaka, na kuingia Bukavu inalomba strategie mbalimbali, sababu Bukavu hakuna pori. Bukavu ni manyumba, tena manyumba makubwa marefu, manyumba za watu. Alors inabidi kupigana hapa avec strategie kwa ajili ya kutokupoteza watu wengi. Lakini kwa sasa sisi hatuangalia sembe watu watapotea, watu watakufa. Ule atakaye kufa basi ilikuwa ni siku yake, Mungu alimwandikia kwamba atakufa kwa ile vita, lakini wengine watajenga nchi. Wazalendo tupige hatua ya kwanza, tukamate Bukavu. Tutakapokamata Bukavu itakuwa ni furaha kwa wakongomani wote duniani, na hapa itasaidia watu wa Bukavu kufungua macho yao na kuwasaidia na nyinyi tena tuende tukamate Bukavu na ni Goma, na hapa itakuwa vizuri sana kabisa, itakuwa ni vizuri sana. Leo Salongo, leo kabisa Salongo inataka acha rage kabisa, masaa kidogo punde kidogo hapa watu wanaanza sikia diari, wengine wanaanza tetemeka kwa Salongo. Yaani nikwambie kama leo siku ya sita Salongo itaacha rage hapa mjini Goma. Pamoja wanaanza kusema tutafanyaje bwana Salongo, Salongo, Salongo. Aha.
Zamani tukiwa watoto wadogo, walituambia kama Wabelgiji wale walikuwa wanafanyisha mtu salongo na mikono, ya ndio walitaka ile système ya salongo. Ile système ya salongo ilikuwa système ya Wabelgiji na fimbo ya mingi, ilikuwa ni masystème za Babelge zile. Alors aba Batusi nao wanaleta système ya Wabelgiji hapa kwetu. Acha niwaambie tu kama hawataweza. Wakongomani ni watu ambao wamekuwa na mawazo kabisa ya nguvu, na tunajua kama tutashinda vita hivi. Vita hivi hata vimalize siku ngapi havitatuweza. Mimi ni yule yule Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Ukitaka kuingia ndani ya familia yetu, wewe tu utaponda pale kunaandika Holly Officiel, na hapo utakuwa umepata namba zetu za simu.